Wafanyabiashara, kwa mimi binafsi labda niseme, alikuwa ametugusa sehemu kubwa kiasi kwamba tunaweza kujiongoza sisi wenyewe kwenda hata kulipa kodi bila kuambiwa. Hapo ni mahali ambapo ametugusa, ambapo wengi tulikuwa tunakwepa labda kipindi cha nyuma, lakini ilifika mahali wewe mwenyewe mtu mwenyewe tu unaenda kulipa bila kuambiwa na mtu. Unanyanyuka unaenda kulipa na unaona mambo yanaenda. Japo ugumu upo, kila kwenye changamoto yoyote kunakuwa kuna kitu kizuri. Mazuri yapo mengi ambayo ameyaacha na tutaendelea kuyaona. Ni Mungu tu atupe nguvu ya kusimama kwa wakati huu mgumu.
Kwa rais wangu huyo alipotoa amri ya kusoma bure, yaani watoto wangu wanajitahidi sana kusoma, wanasomea somo la sayansi, lakini kwa sasa amesha tutoka, sijui kama tena litaendelea zoezi hilo la kusomea bure. Mimi nilikuwa na watoto wangu wasomi kweli, wavulana, lakini walipata 4. Kuna mvulana wangu alipata 4 ya 26, lakini nilifanya utaratibu wa kwenda chuo cha walimu, hapo sikupata, sababu hapo nyuma kulikuwa na marushwa tu, kama una pesa mtoto haendi. Lakini kutokana na rais wetu huyo alipoingia madarakani, yeye mambo ya rushwa ameyakatisha kabisa, na sasa tumekuwa vizuri tu mpaka sasa. Mimi na kwanza mpaka sasa yani mimi niliposikia tu mpaka mwili wote umechoka, ndio nimekaa tu hapa, hata kama sijagusa hata chakula, sababu mambo aliyokuwa anatufanyia kwa watoto wetu ametufanyia mazuri sana. Na sio hayo tu, Tanzania yetu ilikuwa imeingiliwa sana kwenye uchumi wetu. Amekuja kumiliki mambo ya migodi. Mambo ya migodi ameyafanya vizuri sana.
Sababu ukiangalia wamachinga walikuwa wanateseka, wanasumbuka, lakini sasa hivi unaweza ukafungua biashara popote na mtu asikusumbue na ukapata pesa na maisha yakaenda. Ni rais gani alishawahi kufanya hivyo? Wamachinga walikuwa wanateseka, wenye biashara ndogo ndogo kama sisi. Kwa hiyo serious tumeumia, japo sio wengi wanaelewa, lakini tupo tunaoelewa.
Nimezaliwa mwaka 1951 mwezi wa pili tarehe 5. Basi mimi nimepatwa na msiba wa rais wetu, mpaka sasa hivi sina nguvu kamili. Yaani nimeshtushwa muda wa saa, mimi nimeipata muda wa saa 2 asubuhi sababu sina redio. Naona mpaka sasa hivi ndugu yangu, yani nimeumia sana kiroho. Sidhani kama tutapata mwingine wa moyo kama huyu. Mimi nadhani ya kwangu ni mafupi tu, sina marefu sana. Naliomba taifa tuliwe salama sana.
Kwa kweli msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa. Tangia sisi tupate viongozi marais, hatujawahi kupata rais mzuri kama Dr. John Pombe Magufuli. Ametuletea maendeleo katika nchi yetu, maendeleo makubwa. Ndio maana tuna majonzi sana mpaka sasa hivi ninakumbuka na kuwa na machungu. Sidhani kama nitapata rais mwingine kama Dr. Pombe Magufuli. Ninaomba tu hata walio ngazi ya juu wafate mwenendo wake kwa kweli. Nina machungu na nina majonzi. Sina lugha ya kuelezea, ni hayo tu.